Tanzania mwenzangu, ni matumaini yangu kuwa mzima wa afya, na kama kawaida kila siku tukusomea vichwa vya habari vya magazeti hapa nyumbani Tanzania. Na leo tarehe 5 Alhamisi ya Oktoba 2017, gazeti la kwanza ni gazeti Uhuru. Uhuru kweli daima linaamka na habari kubwa inayosema miaka miwili madarakani, mambo sita yaliyompaisha Rais Magufuli. Na habari nyingine nasema kumekucha uchaguzi madiwani kata 43. Maofisa ugani mtegoni. Kichana gazeti hili la Uhuru, tunaangalia gazeti Tanzania Daima. Tanzania Daima Alhamisi ya leo linaamka na habari kubwa inayosema dereva wa Lisu awatesa polisi. IGP Sirro asema bila yeye uchunguzi hautakamilika. Asema waliomtishia Nape Nnauye bastola kakimbia. Asema aliyemtishia Nape Nnauye bastola kakimbia. Habari kamili tutasoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Tanzania Daima Alhamisi. Nassari ashinda TAKUKURU na flash yake. Habari kamili katika ukurasa wa 5. Na habari nyingine nasema JPM Makonda mjadala kila kona. Yaliyomo katika gazeti hili yanasema NEC yatangaza uchaguzi kata 43, na habari nyingine nasema marufuku kuwakamata wauguzi. Huu ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa asema ni marufuku kuwakamata wauguzi. Habari nyingine katika gazeti hili nasema mtoto afa kwa kuliwa na fisi, mama ajeruhiwa. Ajali ya ua 15 Nkasi. Na katika upande wa michezo, habari iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili la Tanzania Daima nasema Msuva awatoa hofu Yanga. Gazeti Majira linaamka na habari kubwa inasema hotuba ya JPM yaitikisa alati. Wajumbe mkutano watake ijadiliwe kutokana na uzito wake, wengine wapinga. Watanzania waishio Botswana wakunwa na utendaji wake, wakunwa na utendaji kazi wake, vita ya mafisadi. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Habari nyingine nasema tume ya utumishi yatengua adhabu ya kigogo Nzega. Katibu Mkuu Dr. Meru astaafu rasmi. Habari kamili katika ukurasa wa 5. Watoa rushwa CCM kupokwa ushindi. Ajali ya ua 15 ya jeruhi 6. Rais Magufuli awalilia, ataka mamlaka husika wachukue hatua. Gazeti Mtanzania Alhamisi ya leo linaamka na habari kubwa inayosema gongo yaua watu 19 da. Pombe hiyo ilitengenezwa kwa mchanganyiko wa spiriti, jiki, sarafu za senti 5 na 10. Habari kamili katika ukurasa wa 4. IGP ashangazwa dereva wa Lisu kung'aa. Na ukiachana gazeti hiyo, gazeti Rai nguvu ya hoja Alhamisi ya leo linaamka na habari kubwa inayosema ndugu wananiogopa, asema Lema. Ndugu wananiogopa. Joto la katiba mpya laanza kupanda. Gazeti Nipashe yenyewe inaamka na habari kubwa inasema siku 30 moto CCM ukawa. Makombora ya kina Lowassa polepole sasa ruksa mikoa 19. Habari kamili katika ukurasa wa 2. Nassari sasa ahofia vitisho vya watu wasiojulikana. Maafa da. Hivi ndivyo gongo ilivyokolezwa jiki spiriti ilivyoua 8 kwa mpigo. Ulianza kwa kupofuka macho. Yumo muunjaji mkuu. Muhimbili kuanika ripoti kamili leo. Habari kamili katika ukurasa wa 2. Fuso lingine lilivyoua watu 15. Utata kesi ya Wema Sepetu. Na habari nyingine nasema msako wa uaji Kibiti watua Mtwara. Msako wa uaji Kibiti watua Mtwara. Na gazeti ya Habari Leo naamka na habari kubwa inayosema TCU wafungua tena udahili vyuo vikuu. Kampuni ya magazeti ya serikali yapata bodi. Na habari nyingine nasema JPM ashtushwa fuso iliyoua 15. Habari kamili katika ukurasa wa 2. Novemba 26 kata 43 kuchagua madiwani. Habari kamili katika ukurasa wa 2. Majaliwa apiga marufuku kamata kamata ya wauguzi. Habari kamili katika ukurasa wa 8 wa gazeti la Habari Leo. Gazeti Mwananchi lenyewe linaamka na habari kubwa inayosema wagombea wenye harufu ya Lowassa watoswa CCM. IGP Sirro amng'ang'ania dereva wa Tundu Lisu. Na habari nyingine nasema vita mpya ya uchaguzi CCM Chadema. Habari nyingine nasema gongo yaondoa uhai wa watu 5 Kimara. Kampuni ya Manji kuchukua hatua dhidi ya Yono. Kampuni ya Manji Kuchukua hatua dhidi ya Yono. Viongozi wa dini waeleza wasiwasi wao hali inavyoendelea nchini. Na habari nyingine katika gazeti inasema juhudi za kumtafuta Ben Saanane zisizozaa matunda. Uhaba wa maji safi na salama unavyowatesa wanawake Nachingwea. Basi kwa siku ya leo hayo ndio gazeti tuliyofanikiwa kuyapata katika upande wa magazeti ya kisiasa na gazeti la dini la Imani. Hii gazeti la Kiislamu kwa siku ya leo Alhamisi yenyewe inaamka na habari kubwa inayosema maadili ya jamii yanavyoporomoka ni katika kuvaa miregezo na misalaba kwa watoto wa Kiislamu kama inavyoonekana pichani hapo. Uzushi wa kuomboleza siku ya Ashura. Uzushi wa kuomboleza siku ya Ashura. Na habari nyingine inasema uhalali wa uharamu wa tiba ya Rukia. Uhalali na uharamu wa tiba ya Rukia. Saudi Arabia yajivunia ushirikiano na Tanzania. Basi unaweza kusoma fatwa za Sheikh Abdul Qadir katika ukurasa wa 14 katika gazeti la Imani Alhamisi ya leo. Basi ili kuendelea kupata habari zingine za magazeti, michezo, siasa na burudani, fanya kusubscribe katika chaneli hii.